Kuna viongozi wanaongoza hii misikiti, iwe wazee wa msikiti, iwe imamu, iwe muadhin, iwe wasafishaji. Nao pia inabidi tutafute njia ya kuwawezesha kimaisha. Imamu atakayekuwa hapa anasalisha mara 5 kutwa hawezi kuwa na nafasi tena ya kwenda kutafuta njia nyingine ya kupata kipato. Tuna wajibu kama waumini kuhakikisha tunawawezesha maimamu wetu. Tuna wajibu kama waumini kuhakikisha tunawawezesha walimu wetu wanaofundisha watoto wetu madrasa. Leo katika jamii zetu watu dhalili ni walimu wa madrasa. Wazazi wakiambiwa changia hata 1000 tu kwa mwezi, ile 1000 basi nayo inakuwa mtihani. Sasa huyu mtu tunomkabidhi watoto wetu kuwasomesha kitabu cha Mwenyezi Mungu, dini yao, tusipomwezesha kuishi na yeye inakuwaje? Matokeo yake ni hayo tunayoyasikia kwamba pengine watoto hawasomeshwi inavyotakiwa, sababu mwalimu naye anataka kutafuta riski. Lakini kama tungekuwa tuna utaratibu wa kuwawezesha, basi wangewasomesha watoto wetu vizuri zaidi.